Sasa ukitaka kutengeneza major triad au major chord kama unavyosikiaga C major au F major au G major, kwa kutumia concept ya intervals tunasema major triad inatengenezwa kwa kubananisha au kwa kuungamanisha intervals za aina mbili. Ya kwanza tumesema major interval na minor interval. Kwa hiyo unaposhika C, hii ndio C triad au C chord. Sawa, ukiangalia nikitoa hichi kidole cha mwisho hapa, hivi vidole viwili nilivyobakiwa navyo, hii ni C, hii ni E. Ukiangalia hii relationship kwa maana ya intervals, hii tunaita ni major third interval. Lakini nikirudisha hichi kidole cha mwisho na hichi cha pili hapa, hii interval ukisema hii ni E, ukiangalia interval kati ya E na G utagundua hii ni minor third interval kwenye key E. Maana tumesema minor third interval ina half step tatu. Ukihesabu half step tatu kutoka hapa E, hii ni ya kwanza half step, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo hii ni minor third interval. Lakini E na I mean C na E ni major third interval. Kwa hiyo nikiungamanisha kupata a major triad au major chord, nachukua interval hii na hii interval hii hapa, nakuwa nimepata a major chord au major triad. Kwa hiyo tunasema any major chord au any major triad, major triad yoyote au chord yoyote major inatengenezwa na aina mbili za interval ambayo ni major interval, I mean major third interval na minor third interval. Tukija kwenye F, tumesema major chord au major triad inatengenezwa na aina mbili za interval, major third interval na minor third interval. Kwa hiyo kama hii ni F, major third interval kutoka kwenye F nita count half step 4, 1 2 3 4. Kwa hiyo ndio major third interval. Na kutoka hapa nita count half step 3 kupata minor third interval, 1 2 3. Kwa hiyo kwa kuungamanisha hizi triad, I mean hizi intervals, major third intervals, naweza kutengeneza major chord yoyote. Kwa hiyo major chord yoyote tunasema inatengenezwa na major third interval ikifuatiwa na minor third interval. Kwa upande wa minor chord au minor triad, mfumo ni ule ule. Kwa kutumia concept ya intervals, tunaanza kwanza sasa hii kwenye major tulianza na major third interval tukamalizia na minor third interval. Lakini kwenye upande wa minor chord tunaanza na minor third interval. Kwenye key C utaanza na minor third interval ambayo ni half step 3. Alafu utamalizia na major third interval kutoka hapa 1 1 2 3 4. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza kodi yoyote minor kwa kutumia concept ya intervals, unaweza ukafanya minor third interval ikifuatiwa na major third interval. Kwa unatakiwa uelewe kweli mfumo wa intervals umekaaje ili kutengeneza minor triad au minor chord. Kwa hiyo nikija hapa F natafuta kwanza minor third. Tumesema kwenye upande wa minor chord inaanza kwanza minor third interval ambayo ni ina half step 3. 1 2 3. Kwa hiyo ndio minor third interval yangu F na E. Then major third interval kutoka hapa na hesabu half step 4, 1 2 3 4 ni hapa. Kwa hiyo hiyo ni F minor chord au F minor triad ambayo inatengenezwa na minor third interval ikifuatiwa na major third interval. Kwa upande wa diminish ni hivyo hivyo. Sasa diminish yenyewe inakuwa na minor third kujumlisha minor third. Sawa, mfano kwenye ufunguo C tumesema minor third inatengenezwa kwa half step 3, minor third interval. Kwa hiyo kutoka C half step ya kwanza, ya pili, ya tatu ni hapa. Na half step ya I mean tena tunasema diminish tunatengeneza kwa kutumia minor third interval jumlisha minor third interval. Kwa hiyo tutatafuta minor third interval ya kwanza ambayo ndio hii. Ya pili pia utahesabu half step 3 kutoka hapa ambayo ni 1 2 3. Kwa hiyo ndio tunaita diminish triad au diminish chord ambayo ina C, E flat pamoja na G flat. Okay, na tukimalizia kwa upande wa augmented yenyewe inatengenezwa kwa major third interval jumlisha major third interval.
Kwa hiyo major third kutoka kwenye C unahesabu half step 4, 1 2 3 4 ni hapa. Na major third kutoka kwenye E unahesabu half step 4, 1 2 3 4 ni hapa. Kwa hiyo triad, I mean augmented triad yenyewe au augmented chord yenyewe inatengenezwa na major third interval jumlisha major third interval. Pia unaweza ukaelewa major, minor, diminish na augmented kwa kutumia mfumo wa namba, ambayo kutoka kwenye major scale kama kawaida tunazipa namba 1 2 3 4 5 6 7 8. Major chord yoyote inatengenezwa na namba 1, namba 3 na namba 5, ambayo ni hii moja, hii ni mbili, hii ni tatu, hii ni nne, hii ni tano. Kwa hiyo major chord yoyote inatengenezwa na namba 1, namba 3 na namba 5. Minor chord yoyote kwa kutumia mfumo wa namba inatengenezwa na namba 1, flat 3 na namba 5. Kwa hiyo kwenye C utakuwa na 1, flat 3 na namba 5. Diminish yoyote inatengenezwa na namba 1, flat 3 na flat 5. Kwa hiyo kwenye C utakuwa na 1, flat 3 na flat 5. Na lastly, augmented yoyote inatengenezwa na namba 1, namba 3 na sharp 5. Kwa hiyo ni 1, 3, hii namba 5 na sharp. Kwa hiyo hizo ndio concept mbili za kuelewa hivi vitu ambavyo tunaita hizi ni chord qualities. Tumesema ni major, minor, augmented pamoja na diminish, jinsi ya kuzitengeneza. Sasa hichi ambacho nimekielekeza mahali hapo unatakiwa ukiapply kwenye key zote kwa kufuatilia tu hizo kanuni ambazo nimekupa. Kwa hiyo kuna maeneo mawili, kuna eneo la intervals ambazo nimeanza nazo na pia kuna eneo la mfumo wa namba au number system kwa Kiingereza. Kufikia hapo nitakuwa nimemaliza kwa upande wa jinsi ya kutengeneza au kuformulate major kwa upande wa major chord au major triad, pia minor chord au minor triad, pia augmented kwa upande wa augmented triad au augmented chord, na diminish kwa upande wa diminish chord au diminish triad. Na hapo tunakuwa tumecover kitu tunaita chord qualities, ambazo tumesema quality ni ubora wa kodi, either ni major, either ni minor, either ni augmented au either ni diminish.